Sekeseke la Yusuf Mlela na EBITOKE limezidi kuwa kubwa sana, na watu wengi especially watu maarufu wamekuwa wakiweka mitazamo yao, wengi wakizungumza kwa namna tofauti, unaelewa eh? Sasa Gigy Money ameona isiwe tabu, ameamua kumshambulia sasa huyu bidada ambaye anaitwa Beyonce ama mrembo wa Yusuf Mlela ambaye alichezea kichapo kutoka kwa EBITOKE siku ile ambapo walikuwa wakiongea na waandishi wa habari. Sasa itazame kwanza video hii.
Yaani mwanamke ukimwona makeup yake na hizo nywele alivyovuliwa wigi. Mimi ndo maana nalibondigi na gundi zote hata super glue naweka. Jamani, kabadilika. Katoka kwa Beyonce kawa ng'ombe. Mo. No my friend. Alikuwa mzuri, yaani ni mzuri yule dada. Ila tu.
Well, sasa Gigy hapo anachokizungumza ni muonekano wa Stella baada ya kuvuliwa lile wigi. Sasa anasema eti kama ng'ombe. Sasa naye bwana huyu kavuka mipaka huyu.
Da, kweli yani. Kwa hiyo shida ni zile nywele za asili.
Nywele, yani anasema kwamba muonekano wake tofauti na akivaa wigi. Yani alipovuliwa wigi tu sura yote ikabadilika.
Hiyo iko wazi, wanawake wengi mjini wakivaa mawigi muonekano wao unakuwa wa tofauti, wakivua pia unakuwa wa tofauti. Kwa hiyo labda yeye ameona nywele zake sio nzuri sana kuziacha wazi, labda anakwenda katika kamera, kuna waandishi wengi, lazima kidogo apige wigi ili kunogesha muonekano. Lakini nywele zake za asili zile, kipilipili kinaitwa kile.
Na ndio maana Gigy anasema kwamba yani yeye akiwaga anavaa wigi basi anaweka hata na super glue ili isije katokea likatoka kwa bahati mbaya, kwa sababu anajua anaweza akaumbuka. Na ndio hicho kitu ambacho kimemkuta mwanadada Stella baada ya kuvuliwa na EBITOKE. Nakumbuka kipindi kile ambapo bungeni walikuwa wanapiga kelele kwamba mawigi yapandishwe bei, yauzwe bei fulani ya gharama kidogo. Wanawake wengi walilalamika, itakuwaje sasa?
Kwa hiyo hii ni wazi kabisa kwamba mawigi ni suluhisho la wanawake wengi.
Ndio inavyoonekana sasa. Si tuseme nini sasa?
Ni mtetezi wa wanawake wengi mawigi. Ikatokea mawigi hayapo hapa duniani, itakuwaje hali ya maisha kichwani kwa dada zetu?
Itabidi wenyewe tukutane nao saluni tunanyoa kama sisi, au vipi?
Na kunyoa pia kuna mtihani, unajua kunyoa pia kutoka kichwa she. Hapo unajua si kila mwanamke akinyoa anapendeza. Kuna wengine wanapendeza wakisuka, kuna wengine wanapendeza wakinyoa, ila kuna wengine wanapendeza kote kote, akisuka akinyoa iko sawa. Ila kuna mwingine yeye anakuwa hajiamini sana akibaki bila wigi. Anapenda muda wote amevaa wigi nini, umeona yale mekundu, yale ya blue, alafu kwenye macho huku pia anapaka rangi ya blue, wigi la blue, umeona nguo ya blue, basi kama Snow Queen yani. Hatari.
So makofi kwa kina dada wote ambao mnavaa na ambao hamvai mawigi kokote pale mlipo, ama
Yeah, makofi kwa wote ambao wanavaa au hawavai mawigi. Ila mimi napigia makofi sana ambao wakiwa hawana mawigi pia wanakuwa wanajiamini yani. Unajua mtu ambaye akiwa kuna wengine ambao bila wigi hawajiamini. Kwa nini usijiamini bwana? Kwa sababu unajua mwisho wa siku sisi wa Afrika tumepewa nywele za kwetu wenyewe na tofauti kabisa. Mzungu hana nywele kama hizi ambazo yani zipo natural yani nywele fulani hivi ngumu ngumu nini kama makuskusi.
Faida ni nyingine ni waongezee kwamba watu weusi especially wa Afrika watoto wa kike wamebarikiwa hizo nywele, kwamba ukiwa na nywele zako za asili I mean, unaweza kazisuka zikageukia mashariki, kesho zikageukia magharibi, sijui kaskazini, kusini, zikaangalia juu, yani wewe unavyotaka. Lakini wenzetu wamenyimwa, hawana vitu kama hivyo. So jivunie ulicho nacho, au sio bwana?
Nywele zao mtelezo. Nywele zao wao mtelezo kama mlenda, yani zipo laini laini sana yani. Lakini sisi labda ukisema ukae hata mwezi bila kuchana, nywele yenyewe inajisuka yani inakuwa kama mfumo wa rasta yani. Vurugu vurugu yani. Hatari. Jamaika hii hapa na hii hapa Jamaika yani.
Anyway, na mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.